Isa kuhusu swala la pembejeo au wanayetusimamia kuhusu swala la pembejeo, sisi wakulima wanatuona kweli sisi wakulima, kwa sababu hatuna upeo, sawa? Kwa sababu pembejeo tumeshagawiwa karibu misimu minne mpaka sasa hivi tangia tusajili mikorosho, lakini malalamiko ya pembejeo tunalalamika mwaka huu, miaka iliyopita kwa nini hatujalalamika? Yaani ujue kwamba kuna jambo ambayo mwaka huu limetokea, tumeliona. Kwa hilo jambo kama nataka mlikumbatie nyinyi viongozi ambao mliokuja, kutokana na huyu dada jinsi alivyozungumza, hata mimi amekunja moyo wangu. Hawatutakie kila la heri. Mnamsapoti yule dada aliyesema kwamba bwana, bora mulete zile salfa ili kwa niaba ya kuuza, sio kumgaia mkulima bure kama ninavyosema. Sababu leo msimu wa mwaka huu wamefanya nieje nieje hao watu, sawa? Inauma roho sana. Watu tunazeeka kwenye mikorosho, alafu kilimo cha korosho kina kazi. Kama serikali mama amekuja amesaini huko na wabunge sijui nini, ikatoka dawa huko duniani kuja huku huku, wanakuja tu kuchukua tu wachache tu masilahi. Kwa sababu gani? Sio kweli. Maisha yako hivyo. Kama tunataka tuijenge Tanzania kwa mtindo, hatuwezi kuijenga.
Kunting'inda. Mimi nimepata na mshangao kitu kimoja. Mume wangu alipokienda ghalani alikuwa anapata mifuko minne ya salfa. Leo hii anarudisha mifuko miwili. Hii mingine imeenda wapi?
Nyongeza yangu, naona afisa pale amesema hao hapo wanagawana gawana namba hao, yaani namba za kuchukulia dawa zile, hao wanafahamu jinsi wanavyogawana namba. Hivi kwa mfano mimi hapa nijue namna ya kurekebisha namba kweli ya kupokelea dawa, mimi nishakuwa msomi na jambo lile, hilo jambo halipo. Namba wale wenyewe wanaijua namba, namna ya kuifanya mpaka inapatikana dawa. Asidanganyie huku nani anayechezea namba, anayechezea simu huku ikatengeneza kitu kinachopatikana tena dawa. Huo uongo. Ni mwenyewe na wale wenyewe wanaofahamu kile taratibu. Alafu hawajui kwamba kuna athari zinapatikana ulipochezewa mchezo huu. Sisi ni binadamu, nyoyo zetu ni dhaifu sana sisi. Kuna vitu ya kimaendeleo hawajui kwamba wamelotisha. Hapa kuna chama hapa, chama yetu ambayo tumeipata tu juzi tu. Lakini leo kwa homa kama hii iliyojitokeza kwa mfumo huu, watu wamepewa mashaka moyoni mwao kutokana na hili. Sasa tuchunge sana, inawezekana tukakosa maendeleo kuhusu uchangiaji wa huduma ya chama chetu ikawa kimedidimia. Watu watachukua korosho zao wanapeleka wanakotaka wao. Huoni kama tumedidimiza maendeleo?
Na nilizungumze hili kwa upana na mapana mapana zaidi, ili waliowasilisha hoja na walizoleta hoja ili tuzipatie majibu, tukitoka hapa kila mmoja aridhike. Mzee Mchewa ni kweli alikuja ofisini, na sio yeye, walikuja wazee takribani watano akiwemo na mwenyekiti wa chama cha msingi, na wakulima waliwapelekea mwenyekiti wa chama cha msingi na wazee maalum. Nilikutana nao ofisini asubuhi, lakini tukija kwenye zoezi la ugawaji, lakini tulichokikuta ni tofauti. Kwa hiyo nikaanza kuwapa majibu nikiwa ofisi ya mtendaji wa kijiji, akiwemo na mzee aliyetoa hoja. Majibu yangu ya msingi niliwauliza, nyie mmeletwa hapa kwa maana ni wawakilishi wa wakulima, mmeletwa kama wazee au mmeletwa kwa ajili ya zile pembejeo za wanachama wa chama cha msingi Mkwedu? Walitoa majibu, lakini niliwapa majibu ya msingi na majibu ambayo yako kwenye mifumo. Jibu la kwanza ambalo nilimjibu mzee Mchewa na wazee wenzie, nikawaambia kama kuna mkulima hapa anawe namba yake hapa ndani kabla tujaenda kwenye gara, aitoe tuiangalie ina mapungufu yepi. Kuna baadhi ya wakulima Katika lile grupu la wazee watano walitoa namba zao, tukaziangalia pale na namba ziko salama. Nikaambia shida iko wapi? Mzee Mchewa alikuwa na namba yake, ile namba haina mikorosho. Nilichomjibu ni majibu ya msingi na sikupaniki, na niliyatoa kwenye mifumo. Nikamwambia hivi, mimi na kamati ni wasimamizi wa kuhakikisha mkulima amekuja pale amepewa huduma. Lakini mzee akasema, mtendaji, wewe ndio una mamlaka mimi kunipa pembejeo. Nikamwambia mtendaji hana mamlaka hayo, mimi sina mamlaka hayo. Cha msingi ngoja nimpigie afisa wa bodi ya korosho anaitwa kaka Gerald. Nilimpigia, alikuwa kwenye kikao, akanambia nitakurejea afisa, nikamtumia message. Bahati nzuri yule bwana alinipigia. Wakati huo mtendaji tunakwenda kwenye gala, nikamwambia nyie nendeni, mimi huko sifiki kwa sasa, lazima hili nilifanyie ufumbuzi. Nikabaki na mwenyekiti wa chama cha msingi na ndugu mmoja, yule blaza mwenye blue hapo, huyo aliyeinama, blaza anaongea na simu hapo hapo kwa wewe mwenye kapelo, huyo wa chini, huyo wa mbele, maswali mengi. Nilipopiga ile simu, mtu wa bodi ya korosho amenipigia, nikaweka loudspeaker nikiwa hapa. Mwenyekiti wa chama cha msingi ambaye alikuja na hao wazee aliyasikia majibu ya kiongozi wa bodi ya korosho, na yule blaza alikuwepo, alikuwa shuhuda. Nikamwambia hivi, mwenyekiti wa chama cha msingi na huyu blaza, twende pale kwenye gala wakatoe maelezo kwa wakulima wa Mkwedu. Nafikiri wale wataeleweka zaidi kuliko afisa kilimo, inawezekana anatoa kwa upendeleo majibu kwa wakulima. Hiko ndo ambacho nakifahamu mimi. Lakini swala la mkulima au wakulima wote, achana na changamoto ya mzee Mchewa, kama mikorosho ilikuwa ni sifuri, mara kwanza anasema alipata huduma, lakini mara ya pili hakupewa huduma. Hoja iliyopo, na hivyo ni vitu ambavyo nimezungumza sana kwenye mikutano yangu kabla ya kugawa hizo pembejeo. Namba zote zilizokuwa zinaonyesha zina mikorosho sifuri kama anavyosema, shamba lipo lakini ni mikorosho tu. Ili vile viuatilifu vitoke lazima kuwe na idadi ya mikorosho na namba ya simu. Kwa hiyo watu wa bodi, zile namba zote ambazo zilikuwa zimechezewa, zilizochezewa, kuchezewa kwa nini? Kwa maana hawa wakulima wanajua vizuri sana kuliko maafisa kilimo. Hawa wana watu wengi sana wanapewa namba tofauti za kupokelea pembejeo, lakini vile vitu vyote vinaonekana kwenye mfumo wa bodi ya korosho kule makao makuu. Kwa hiyo zile namba zote ambazo zimechezewa ikiwemo na mzee, maanake zile walizoendelea mikorosho, lakini alibahatika tayari mara kwanza amepewa, lakini akasema hivi aendelee navyo, lakini ili wajiridhishe wale wakulima wote wenye mikorosho sifuri, tulikuwa tunatoa namba za IT wa bodi. Wapo ambao walikuwa wanapiga maelekezo na maswali yakiendana, hiyo mikorosho inarudishwa, anaendelea kupata huduma, akiwemo mwenyekiti wa chama cha msingi na wakulima wengine. Kwa hiyo hayo ndio majibu ya msingi.